Mtazamaji wa Informative TV, na sasa tuko katika banda la Dr. Salim Ahmed Salim Center, ambapo na hapa nimekutana na baba atatufahamisha majina yake, lakini pia atatuambia banda hili la Dr. Salim Ahmed Center, Dr. Salim Ahmed Salim limekuja hapa katika maonesho haya kwa lengo hasa la kueleza kozi gani ambazo wanazitoa. Yeye atatufahamisha hapa kwa kina zaidi. Karibu sana baba.
Asante, ninakushukuru. Mimi kwa majina ninaitwa Winfried Magnus Mapunda. Ni mfanyakazi wa zamani tulikuwa tunasema Mozambique Tanzania Center for Foreign Relations. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa busara aliamua kubadilisha jina la kutoka Mozambique Tanzania Center for Foreign Relations kwenda kuwa Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations ili kumpa heshima mwanadiplomasia nguli Dr. Salim ambaye alipata kuwa mwanadiplomasia akiwa katika umri wake mdogo sana, na kwa kweli amekuwa ni mwanadiplomasia mahiri, na kwa hivyo kwa kazi zake alizozifanya serikali ilikaa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliamua kukipa chuo jina la Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations. Sisi ni chuo ambacho kiko chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na Uhusiano wa Afrika Mashariki, na tunafanya kazi za academics, kazi za ufundishaji na kazi ya utafiti. Na katika kufundisha tunafundisha kuanzia level ya cheti certificate mpaka level ya degree katika kufundisha masuala ya international relations and diplomacy. Na tuna level ya masters ambayo tunafundisha masters ya strategic governance. Alafu katika level ya postgraduate diplomas tuna postgraduate diploma ya peace and conflict management, halafu tuna postgraduate diploma ya strategic governance, halafu tuna postgraduate diploma ya peace and conflict management, tuna postgraduate diploma ya economic diplomacy, na tuna postgraduate diploma ya international relations yenyewe kama ilivyo. Na kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kuelimisha umma juu ya masuala ya kidiplomasia, na tunawafundisha watu, tunawatayarisha watu kufanya shughuli za kidiplomasia, kwa maana ya kwa vijana tunawatengeneza kuwa niseme prospective diplomats. Hii katika hizi postgraduate diplomas tunayo postgraduate diploma ya Peace and Conflict Management, na kama unavyofahamu kazi ya mahusiano ya kimataifa ni pamoja na kutatua migogoro nchi zetu za Kiafrika na dunia kwa ujumla. Tumekuwa na migogoro mbalimbali. Kwa hiyo kazi mojawapo ya kituo chetu ni kuwaandaa watu ili waweze kwenda katika anga za kimataifa kwa ajili ya kutatua migogoro inayojitokeza. Hata kwetu tu Afrika Mashariki na Kati tunaweza kuona majirani zetu wengine kuna migogoro kila siku, unasikia migogoro ya mipaka, migogoro ya kiserikali. Na kwa hiyo kazi ya center ni kuwatayarisha watu kwa ajili ya kutatua, kwa ajili ya kuwa mahiri katika utatuzi wa migogoro. Pia lakini tuna short courses. Tuna short courses ambazo zinatolewa kwa maana ya kuwaandaa watu waweze kufanya mambo yao pale wanapoona wamepungukiwa. Mfano, tuna short course ya protocol and etiquette, tuna short course ya diplomatic leadership, tuna short course ya basic communication and media relations, halafu tuna short course ya protocol and public relations, halafu tuna short course ya tourism and diplomacy, na halafu pia tuna short course ya economic diplomacy. Kwetu economic diplomacy ni kitu kikubwa kwa sababu hata mbio ya serikali inazungumza habari za uchumi wa kidiplomasia. Watu wanaenda nje, mabalozi wanaenda nje. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaelekeza kwamba tukiwa kule basi tuwe na diplomasia ya uchumi, watu wafanye namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi sisi tunafanya mambo ya namna hiyo pale chuoni kwetu. Tunakaribisha, tuko Kurasini karibu na shule ya sekondari ya Jitegemee opposite, lakini mbele yetu pia kuna, nyuma yetu kuna makao makuu ya uhamiaji.
Basi sisi tuko pale muda mrefu na tunapatikana katika anwani, katika tovuti ya www.cfr.ac.tz na tuna email addresses admissions.cfr.ac.tz. Kwa hivyo tunakaribisha. Application zetu zinaanza rasmi tarehe 15 ya mwezi wa 7 ambapo vyuo vyote vinafunguliwa na sisi tutafungua application. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote wanaotaka kujifunza kuwa wanadiplomasia. Karibuni chuo cha diplomasia, sisi kituo cha diplomasia, sisi tuko tayari kwa ajili ya kufundisha vitu vya namna hiyo.
Asante sana mwanadiplomasia, mimi nikushukuru sana kwa maelezo mazuri ambayo umeweza kuyatoa. Bila shaka kama unahitaji kuwa mwanadiplomasia na umejiandaa vyema kuwa mwanadiplomasia, fika katika chuo kile, tayari unaweza kujiunga. Fika ili uweze kujiunga na kozi hizo. Mimi nikwambie tu twende pamoja zaidi. Kuna mengi mazuri ambayo utapata kupitia maonesho haya. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, asante sana kwa kuiangalia Informative TV.
Informative TV, we believe.